Leo nataka nikuelekeze jinsi gani ya kutengeneza maudhui ya video na ikafanya watu watamani kuitazama na waweze kuiangalia bila kuchoka. Kama unarekodi maudhui ya TikTok au video yoyote inayopanda kwenye mtandao wowote, inawezekana ikawa Instagram, TikTok au sehemu yoyote, hakikisha kwamba unafahamu video yako itachukua muda gani. Kama video yako au maudhui yako yatachukua muda mrefu, hakikisha unavyoanza tu video yako unaongea kile kitu ambacho unataka kukicommunicate au unaonesha kile kitu ambacho unataka kukiwasilisha kwa watu ili waweze kukuelewa. Kwa mfano mimi ninasema story, ninaelezeaga kuhusu story, na mwanzo ninavyoanza ninaanza na kiini ambacho kitamsisimua mtu kutamani kuiangalia au kusikiliza ile story.
Ahmed Ghailani, ili jina umelisikia sehemu yoyote au umesikia kwenye historia ya nchi yetu sehemu yoyote au umemsoma sehemu yoyote?
And then baada ya hapo ndo unaweza kumalizia. Hii inaweza kukusaidia kuweza kupata engagement kubwa hususan kwenye upande wa TikTok, lakini vile vile Instagram. Kwa hiyo hiyo ndio tip yetu ya leo ya jinsi ya kutengeneza maudhui ya video kama unakuwa na maudhui marefu au mafupi, ili kuweza kupata viewership na watu waweze kuangalia video yako mpaka mwisho.